Hapa Kiambu kuna huyu mama daktari aliuawa juzi na officers pale Kikuyu. Officers ya polisi wakanitafuta, wakaniambia huyu DCI anataka kufanya cover up. Iko askari watatu watu ya Murkomen. Murkomen amemwambia Amin cover up. So jana nikaongea, nikasema nitatangaza hii maneno. Leo akaita taarifa, press conference. Alikuwa amepanga kuwekelea mtu mmoja ya bodaboda na driver ingine alikuwa na gari, afiche wale watu watatu. Nikaandika nikasema, usipowataja nitawataja ukimaliza kuongea. Sasa amewataja, si ndio? Sasa moja hajakamatwa, huyu amefichwa na Murkomen, na usipomshika leo, kesho tutatangaza pahali amefichwa. Hawa wauaji wa polisi lazima sasa wakamatwe. Na Bwana Amin, I want to assure you, mambo ya cover up ile umekuwa ukiendesha katika DCI imefika mwisho, kwa sababu polisi wamekasirika sana na ndio wananipatia maneno. Our police officers are embarrassed that police, instead of protecting life and property, they are the ones killing the people of Kenya. Polisi ambaye wanatakiwa kuchunga mali ndio wanafanya na goons kuharibu mali ya Wakenya. 95% of our police officers in the national police officers are very professional and patriotic, na ndio wananipatia habari. Sasa huyu DCI anafikiria Wakenya ni wajinga. Pale alimetoa taarifa akaulizwa, hii maneno amesema, si ndio Riggy G alisema, alijuaje? Sasa anapindua anasema tumeona wale ambayo wametajwa walikuwa wameongea na Riggy G kwa simu, labda ndio walimpatia hii maneno. Bwana Amin, Kenyans are not fools. What you want to hide is that the police service is divided. 5% is rogue under Kipchumba Murkomen and Raymond Omollo. 95% of the National Police Service are professional. That 95% ndio wananipatia maneno. The police is divided right in the middle between 5% who are rogue, 95% who are professional. So don't cheat the people of Kenya. Ati hii maneno Riggy G amejua from suspects. Suspects ya mauaji mimi nitatoana nao wapi? Na mimi nilikuwa Wamunyoro. Hii polisi ya Wakalenjin unajua Wamunyoro? Mimi nilikuwa Wamunyoro. Na kama wewe kuna mtu alinipigia simu, si ukuje kwangu uandike taarifa. Come and write a statement. Kwa sababu mimi siwezi kuja DCI, siwezi kuja polisi. Mimi nimepita hiyo kiwango. Mimi niko kiwango ya rais. Yeah. So wewe kama kuna watu walinipigia simu, come niandike statement kwangu. All right. Don't think Kenyans are fool, Bwana Amin. Murkomen had instructed you to cover up those people from his community, the three killers ya polisi.